Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka na masahaba wake jeshi la watu 1000, akatembea na wao mpaka akafikia sehemu inaitwa Ash-Shaykhaini, fa'askara fihi, akaweka kambi pale. Thumma akhadha yasta'ridu jayshahu, kisha akaanza kulikagua jeshi lake mmoja baada ya mwingine. Faradda man kana minhum saghiran, na masahaba walikuwa na ghera, hata watoto pia waliingia katika ile safu ya vita ambao umri wao ulikuwa chini ya miaka 15, 14 ingia. Fakana min alladhina raddahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi dhalika al-yawm Abdullah ibn Umar wa Zaid ibn Thabit, Usama ibn Zaid wa Zaid ibn Arqam wal Bara ibn Azib wa Amr ibn Hazm wa Usaid ibn Dhahir وعرابة بن أوس وأبا سعيد الخدري رضي الله عنهم أجمعين. Hawa wote Mtume sallam aliwatoa katika safu ya jeshi, akawaamrisha warudi, sababu walikuwa wadogo sana. Hawa masahaba walikuwa watoto, kwa Mtume sallam akawarejesha. Lakini walikuwa tayari kwenda kuutetea Uislamu katika umri wao mdogo kama huu. Na hii yaonyesha tarbia aliyokuwa akiwalea Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba wake na ghera waliokuwa nao juu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kinyume na ilivyo wengi leo katika watoto wetu. Bas wewe ukitaja listi ya mpira utatajiwa sasa hivi. Ushike mtoto yote, support timu gani? Timu fulani. Atakutajia listi ya mpira, atakutajia upuzi tu. Ambapo tuna mfano mzuri kwa vijana wa kisahaba na namna walivyokuwa na ghera waliokuwa nayo katika kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wazazi tuna kazi kubwa sana katika kuwalea watoto kuwa na ghera juu ya kuihami dini ya Allah, kuwahifadhisha Qur'an, kuwasomesha dini ya Allah, wawe walimu watakaotoka na kuwasomesha watu dini ya Allah. Lakini nyote muona ile hali ambayo tunao katika mujtamaa, wallahu almusta'an. Sasa kuna lingine hapa. Ajaza ar-rasul sallallahu alayhi wasallam Rafi' ibn Khadij radhiyallahu anhu wa Samurah ibn Jundub radhiyallahu anhu ala sighari sinnihima. Lakini kulikuwa na vijana wawili walikuwa wadogo, umri wao ni mdogo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakubali katika jeshi kuwa wewe na wewe angieni. Sababu nini? Wadhalika anna Rafi' ibn Khadij radhiyallahu anhu kana mahiran fi rimayati an-nabli faajazahu. So huyu kijana Rafi' ibn Khadij alikuwa ana mazoezi mazuri sana ya kutupa mishale, kiasi cha kuwa akawa ni mahiri sana katika kutupa mishale. Kwa pamoja na umri wake mdogo, hana haja yeye ya kuingia kwenye safu, apewe mishale tu na ule uta, we kazi yako tupa mishale tu. Kwa hiyo kwa umri wake ule mdogo akamuingiza, wewe wafaa wewe, sababu wajua kutupa mishale. Akachukuliwa. Katika hali kama hii, Samura ibn Jundub radhiyallahu anhu ambaye alikuwa ameondolewa, yeye ameambiwa wewe ondoka katika kikosi hiki, huendi. Akaona vibaya sana, huyu mwenzangu yopelekwa na mimi nabakishwa hapa sasa. Faqala Samura ibn Jundub radhiyallahu anhu, ana aqwa min Rafi' ya Rasulullah, mimi nina nguvu kuliko huyu, mbona huyu wampeleka mimi waniwacha? Ana asra'uhu, tucheze hapa wrestling hapa, haniwezi huyu, huyu haniwezi huyu. Ingelikuwa leo ungeambia tucheze hapa PlayStation hapa, hakuna jambo la maana, la upuzi tu. Wallahi, yani ukiangalia watoto wamelegea kweli kweli, subhanallah. Kama kuna viazi vya nazi, viazi vya rojo, basi wapi kula. Nakwambia ukweli mimi, yani wewe angalie vijana wetu wako vibasi, angalau kidogo ufanye kitu yani cha kukufanya ukawa na nguvu. Wakaa kaa tu mtoto wa Kiislamu yani hana chochote, hana chochote ni cha kujitetea.
Hata akija mtu kwa mfano kumvamia amuibia, ah bana chukua bana, tuonyeshana nguvu jamaa, tuonyeshana nguvu. Allahu musta'an. Yani aja mtu akunyang'anya kitu, sio? Kisha wewe umwacha tu hivi hivi ende tu. Ah, mwache ajue kuwa si kama wewe wa kupokonywa. Mtama hapo. Hajakaa vijenuka vizuri mpaka ajue huyu sio kuchezewa. Enda katafute kwingine kule. Lakini vipi yani watoto wetu watakikana vitu kama hivi wawe wafanya, ni vitu vimo tuko. Basi mazoezi fulani wafanye mtoto akazane, si kukaa ovyo ovyo. Samura ibn Jundub amwambia Rasulullah, ana asra'uhu, vipi aende yule mimi siendi, na mimi huyu ukimtoa huyu sasa hivi namwangusha mimi. Na kama kuna mchezo wahitaji nguvu, nawaambia ni hivi kwa wale ambao wacheza martial arts wajua wrestling ni mchezo wahitaji nguvu. Mimi mkisikia wrestling si WWF ile, si WWF upuzi ule wa Amerika, ule mchezo wenyewe musaraa, watu paka kumwangusha mwenzake wahitaji nguvu sana. Na wewe ukimwona mtu yuacheza wrestling kama wale wa Dagestani wa Shishani, ukiona utafikiri jitanki mtu binadamu, lakini amejaa kweli kweli, sababu ni mchezo wataka kuwa na pumzi. Huu mchezo walikuwa masahaba wakicheza. Kwa huyu sahaba alivyomwambia hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, falamma ukhbira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidhalika, alipopewa habari kuwa Samura ibn Jundub bwana alalamika kuwa amemchukua Rafi' na yeye wamweza, wajua alifanya nini Mtume sallam? Samura njoo, Rafi' kuja hapa. Faamarahuma an yatasara'a amama, wapiganeni hapa miereka wrestling hapa, anzeni. Wakakamatana, fatasara'a, wakaanza kuminyana mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasara'a Samura radhiyallahu anhu Rafi'an radhiyallahu anhu, kweli Samura akamwangusha. Faajazahu aidan, bas خلاص, kama umweza ikiwa unamkubali na wewe pia twende. Akaingia katika vita.